Shoprite.
Serif Zorba ni mwanaume mwenye umri wa miaka 32 ambaye anashikiliwa na polisi kwa kumvamia na kujaribu kumuua Imam wakati akiswalisha msikitini huko New Jersey nchini Marekani Jumapili iliyopita kisha kufikishwa mahakamani Jumatatu mchana akishtakiwa kwa kesi ya jaribio la mauaji. Serif alikamatwa baada ya kudaiwa kumshambulia Imam aitwaye Sayed Elnakib wa msikiti wa Omar uliopo eneo la Paterson katika jimbo la New Jersey nchini Marekani. Kwa sasa imamu huyo anaelezwa kwamba anaendelea vizuri baada ya kuwahishwa hospitalini mara tu baada ya shambulio hilo, anasema msemaji wa msikiti huo Abdul Hamdan katika mahojiano yake na televisheni ya CNN. Video ya CCTV ambayo polisi wanayo inaonyesha kundi la watu wakiswali msikitini wakiwa wamesujudu, ambapo anaonekana mtu akiingia akiwa amejitanda kisha anakatiza katikati ya watu wanaoswali hadi sehemu ya mbele na kumfikia imam kisha kuanza kumshambulia. Katika video hiyo inaonyesha kulitokea vurugu kabla jamaa huyo kufanikiwa kutoka nje ya msikiti na kumkimbiza. Serif anakabiliwa na kesi ya jaribio la kufanya mauaji na kumiliki silaha kinyume cha sheria, na hii ni kwa mujibu wa ofisi ya mwendesha mashtaka. Serif ni mwenyeji wa Istanbul nchini Uturuki ambaye alifikishwa mahakamani Jumatatu huko Paterson Municipal Court chini ya Jaji Vincenzo Stempon. Serif aliambia mahakama kuwa anaishi Paterson lakini hakuwa na nyaraka yoyote ya kuthibitisha kama anaishi kihalali, kwani hakuwa na hata anwani ya makazi. Kwa sasa jamaa huyo anashikiliwa na mahabusu kwa kuwa hana vigezo vya kupewa dhamana na kesi yake itaanza kusikilizwa Alhamisi ya wiki hii. Mimi ni Sanifa Khalifa na hii ni Global TV Online. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii Instagram na Facebook. Utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.